Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu, nikupeleke Emurua Dikirr ambapo by election inaendelea, ni DCP versus UDA, lakini najua kuna uoga wa kushindwa ambayo UDA tayari wameonyesha, kwa sababu wanajua kabisa itakuwa ni aibu kubwa. Wamekuja na tactics zingine ambazo kiukweli sidhani kama zitawapeleka mbali, na kama ndo vitu ambavyo wanataka kufanya kwenye uchaguzi ambao unakuja, uchaguzi wa mwaka 2027, basi alichokisema Rigathi Gachagua kitakuja kutokea kwamba mwaka 2007 ilikuwa ni zoezi, yani ile ilikuwa ni kama party. 2027 wakijaribu kufanya upumbavu wote, watu watakuja kupigana vibaya sana, na sio kitu ambacho mimi hapa naweza nikatamani kuona inatokea nchi yangu, kwa sababu najua vita inapotokea madhara yanakuwa mengi sana, so tafadhalini tusifikie hapo. Sasa Emurua Dikirr, UDA baada ya kugundua kwamba hapa mambo sio rahisi and Rigathi Gachagua amekuja na speed ya juu, waliamua kutumia tactics mbili. Tutazizungumzia hapa. Tactic ya kwanza ni weka goons kwenye vituo vya kupigia kura. Unajua kazi zao ni nini? Au kazi yao ni nini? Hasa wale goons hawawekwi kwenye vituo vyote. Hizi ni ripoti ambazo tunatoka kwa wenzetu ambao tayari wameshafika huko wanafanya coverage. So goons kazi yao ni kuleta hiyo fear, ni kuintimidate wapiga kura especially kwenye zile territories ambazo DCP zinaweza zika au inaweza ikafanya vizuri, candidate wa DCP zile sehemu ambazo anaweza kafanya vizuri pale ndo wanaweka nini, wanaweka goons. Sasa wanajua pale wakishafanya hivyo kuna watu wanaogopa sana, yani hawezi kuenda sehemu ambapo wanajua vizuri pale kunaweza kutokea vurugu, pale kunaweza kutokea vurugu, and it's something ambayo nitakuelezea hata kwenye by elections ambazo zilishapitaga. Mimi mtaa yangu Ugunja, baada ya Wandayi kuingia kwa serikali, nakumbuka kuna goons walikuwa wanasafirishwa wanapelekwa sehemu ambazo kulikuwaga na wale wapinzani ambao wangepata kura nyingi kwenye hizo sehemu, sio kama tunaelewana. So ukiachana na goons ambao wanaletwa pale kwa ajili ya kuwatishia na kufanya wapiga kura waogope kwenye zile territories ambazo zinaweza zikafanya vizuri au anaweza akafanya vizuri candidate wa DCP, kuna hii rule ambao wamekuja nayo juzi hapa kwamba haturuhusu kamera. Sio kama tunaelewana, haturuhusu nini? Haturuhusu kamera hapa. Kwa hiyo inamaanisha huwezi kuchukua picha, huwezi kuchukua video. Sasa wewe yani wewe piga hesabu hapo kwamba sasa hauwezi ukapiga picha, huwezi ukachukua video. Yani wewe kazi yako ni piga kura, nenda. Piga kura. Acha nikupe mfano ndogo. Ugunja kulifanyika by election. Goons walikuwa wanapelekwa pale. Sasa wale goons, yani watu walishasema kwamba tutalinda kura. Sawa? So tutalinda kura inamaanisha tunapiga afu tunakaa hapo kando tunangojea. Yani kama kuna mtu anatokea na kitu kingine ambacho hakieleweki, inakuwa tuko naye. Sasa goons waliletwa pale. Na wakati ilionekana goons inashindikana, maafisa wa polisi nao wakaingia. Yani wewe unapiga kura ukiendaga. Sasa matokeo ambayo yatatokea mle ndani wewe huwezi ukajua ndugu yangu, kwa sababu huwezi ukachukua video, huwezi ukachukua picha. Sasa nataka uone namna ambavyo wana deal na watu. Wana polisi afu wenyewe IEBC ndo wameajiri wale watu. Si kama tunaelewana? IEBC yenyewe sasa hivi relationship ya IEBC na serikali ya William Samoei Ruto, yani ni kama tunazungumzia kitu kimoja ambacho kimekuwa tu splitted. Yani kwamba kuna huku na kuna huku. Si kama tunaelewana? Na ndio kitu ambacho kinaendelea Emurua Dikirr, na wameamua kuharibu uchaguzi ambao ulitakiwa kufanyika yani bila vurugu yoyote. Hizi vurugu ambazo mnaziona hapa hazikutakiwa kufanyika. And wanafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua kabisa hapa tukiacha mambo tu watu wapige kura vizuri namna ambavyo inatakikana kwa amani na nini, watu watakuja kutunyoosha na itakuwa ni vibaya sana, mtazamaji wangu. Kabla sijaendelea, kindly like the video. Usitazame na unakosa kulike jamani, ukilike ndo unanipa support inakuwa kubwa zaidi. Lakini ukisubscribe pia kwa wale ambao bado, basi unajitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. But before niendelee, nina taarifa hapa ambayo naomba upite nayo, uipokee wewe kama mwanafamilia wa team Double Updates na mtu yeyote ambaye anaweza katamani kuungana na sisi, alafu ndo tuendelee. Kwanza niseme asante kwa team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, Wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapo bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoa 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia and hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000.
Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu. Then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi. Tuendeleeni hivyo hivyo kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya.
True.
Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.
Okay, mimi nilishasemaga hizi stori za goons, kitu cha kwanza waga inaharibu demokrasia. Unajua uchaguzi unafaa kuwa nafasi ya wananchi kuchagua viongozi wao kwa uhuru. Hasa serikali inatumia goons au vurugu ili kitu cha kwanza tishia watu. Niambie kama wananchi wenyewe wanaweza wakajitokeza kwenda kupiga kura kwa amani. Inaweza ikawa ni vigumu sana. In fact inafika hatua ambapo unakuta mtu anasema, ah, kama bana huko mimi naenda kufukuzwa, si kufanyiwa nini, hey, heri nikae zangu nyumbani nisije nikafanyiwa vitu ambavyo mwisho wa siku mimi ndo nitakuja kuumia na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo demokrasia ni kitu ambacho tumekuwa tukizungumzia kwa muda mrefu sana, lakini the more siku zinaendelea, the more wanafanya vitu ambavyo demokrasia yenyewe wanaendelea kuivunja kabisa. Kitu cha pili, kuna hofu ambayo mara nyingi inawekwa kwa wananchi. Hasa mtu anaona vitisho, anaona vita au mapigano, anaona fujo wakati wa uchaguzi. Wewe utahudhuria? Hauwezi. Wewe utaendelea kufikiria mambo ya kupiga kura? Hauwezi. Sasa serikali inatakiwa kufanya kazi gani? Kulinda au kufanya watu waogope? Kulinda, it's very simple. In fact, watu wangeachiwa tu huru. Wacha tuseme hivi, pale tunapiga kura. Sawa, maafisa wa polisi wakuwe in case of anything. But kama tunapiga kura, kuna team A, team B, team C, team D, hivyo hivyo. Kishapiga pale, wacha watu walinde kura zao, wacha wengine wakae huku. Mambo ya kufukuza watu wa doesn't make sense. Kuna space ambayo inatosha. Acha hivi, wacha wakae huku wangojee mpaka muda ambao watafeel they are comfortable kwamba sasa hapo hapo tulipofikia bana, sisi tunarudi nyumbani, wacha tungojee huyo jamaa afanye nini? Afanye announcement. Hata kama ni kuwacha wawakilishi kama wanne watano wa pande huu hivyo hivyo, alafu baadaye tutakuja kuambiwa ripoti kumeendaje. Lakini hii unakuta mtu unapiga kura, unaambiwa toka, usipotoka inakuwa ni vurugu. Kitu kingine ambacho nataka nizungumzie ni hii issue ya kukuza vurugu. Violence inakuwa ndo, yani ndo kitu wana encourage, wanaikuza hiyo vurugu kwa siasa. Viongozi wanapoamua kutumia goons, tayari automatic tu wanaonyesha kwamba nguvu na vurugu zinaweza kutumika kupata mamlaka. Na ndio maana kuna muda unasikia mtu anasema nani, nafasi hizi huwaga zinachukuliwa si na nini. Kuna vitu vya kuchukua, kuna vitu vya kuendea, lakini kuna vitu sasa, kuna sehemu ikifika, acha wananchi wafanye wana haya. Sasa wewe umetuma watu waende wakavuruge sehemu watu walikuwa wanapiga kura, ili na wewe bwana ndio upate nafasi ya kuiba au watu wako waibe au nini nini, vitu vichanganywe. Niambie kama wewe umepita kihalali, yani wewe umeshinda kihalali, yani namna ambavyo inatakikana. Haitakiwi kabisa kwenda hivyo. So itafika point ambapo watu wenyewe wanakosa imani na uchaguzi, wanaona kabisa hapa inaweza ikawa vigumu sana, hizi stori za uchaguzi mimi sipo, wacha watu waende wapige kura. Mimi mwenyewe nilienda kupiga kura nikavurugwa, hasa acha ikae hivyo hivyo, mimi siitaki hizo story. Lakini pia niseme inafunza vijana hizi tabia sio tabia nzuri. Unakutaga sasa wakati ukifika uchaguzi unakuta sasa vijana wako pale and they're like hey, hapa sasa sisi tuko kazi kabisa. We bora tuna kiasi fulani cha fedha, sisi tutafika na tutafanya wewe unachokitaka.
Yani wewe usikuwe na wasiwasi mambo ya sijui nini, hatutaki kazi ngumu hizi, sijui, hapana. Hoja nzuri sisi, wewe tuambie tunataka tuende wapi, afu tukuvurugie nani, ama yani wewe tuambie unataka vipi, sasa sisi tuende tukakuwakilishie na tukufanyie namna ambavyo unataka, si ndio? Yeah, lakini pia niseme hivyo hivyo ndo nchi waga jina linaharibika. Kwa mfano unakuta wale bana wale wao wanakuwa treated vibaya sana yani. Wale unakutaga pale hata kwenye masuala ya kura hivi waga sio rahisi. Wale ambao waga wako kwenye serikali ndio unakuta wanapata nafasi kwa sababu wanaweza kutumia polisi, wanaweza kutumia goons, wana pesa, wana nini, you will take them nowhere, yani hivyo. So unakutaga hata nchi yenyewe image yake haijakaa vizuri. But again kugawa, I mean, kugawa jamii, vitu kama hivi vinapotokea unakutaga kuna timu hii ambayo iliruhusiwa, timu hii haikuruhusiwa. So watu wanaanza kama kugombana hivi, kuchukiana, kuchukuana upande, wengine wako huku, wengine wako huku. Kura inatakiwa kitu ambacho watu wanaenda kupiga tu kirafiki kabisa, tunapiga story hapo bana, sisi tutawashinda, nyie mtatushinda, hivyo yani hivyo watu wanabadilishana maneno kikawaida kawaida, inakuwa ni kitu ambacho tupo free, hatuogopi, inakuwa ndo hivyo, inaisha vizuri. Lakini sasa kama hivi hivi ndo wanataka, then it means mambo yatakuwa magumu kidogo, lakini ni kinyume na sheria. Honestly speaking, we know what we are supposed to do. Hizi issues ambazo mnajaribu kututengenezea kwamba hey, lazima sasa mtoke mkishapiga kura sijui nini, yani wana create vitu vingine ambavyo havifai. Goons sasa unatumia goons ya nini sasa? Kama sio kuogopa, kama haungekuwa unaogopa then goons ni ya nini? Si unaacha tu unapiga kura na maisha yanaendelea. Yeah, lakini pia sometimes inaleta uharibifu, vifo, majeraha, watu wanaumia sana, vitu kama hivyo havifai. Ni siku nzuri tu, siku ya watu kuchagua mwakilishi wao. Vurugu ni ya nini? Vita ni ya nini? Mbona tusifanye tu kitu ambacho kinatakikana, maisha iendelee? But again, uongozi mzuri kutokana na sera, sio vitisho. Kwa hiyo kama wewe watu walikukataa, usijaribu kutumia mbinu nyingine ambayo itatuletea shida zaidi. Tafadhali, na ndio kitu ambacho mimi huaga ninazungumzia hapa. Lakini pia nataka nizungumzie au nigusie story ya IEBC kukata story ya simu, kamera, video, picha kwenye kituo cha kupigia kura. Number one, Wakenya wanataka uwazi katika uchaguzi. Uwazi wenyewe, kuna watu wakiona kamera wanasema he, mimi siwezi kufanya ujinga wowote hapa kwa sababu bwana, mimi sitaki maneno. Sasa IEBC kuja na hiyo sheria kwamba oh, miaka 3 kama ukipatikana una shoot ama kama sasa na shoot nini? Ni nini mnafanya ambayo inatakiwa kufichwa? Si ni huyu versus huyu, kura si zinahesabiwa, weka huku weka huku. Wakati nachukua video, shida iko wapi? Mbona mnataka kufanya vitu kisirisiri? And by the way, tunaelekea huko Kiuganda, Kitanzania. Yaani chochote ambacho wanataka kufanya wanafanyaga yana bila hata kuleta sijui nini. Hizi rules ambazo mnatuletea hizi, wacha tu, ngojeni. Kitu cha pili, hizo kamera zinaweza zikasaidia kuzuia wizi wa kura. Mbona wanazizuia hizo kamera ambazo mnaziona hapo? Number one, kuna uwazi yenyewe tunamuona anahesabu 1 2 3 4, yani tunaona kabisa kinachoendelea. Alafu sasa niambie kama hata hakuna kitu ambacho kinakuchukua video. Anaogopa kukuiba? Si anaiba tu, hawezi kuogopa. Watu hawataki vitu vya kufichwa. Uchaguzi sio kitu cha kufichwa, weka wazi watu waone kinachoendelea. Hizi kamera bado ndo zitakuja kutusaidia hapa kutoa ushahidi ikiwa kuna shida, si ndio? Au nadanganya? Yeah. Ndo zitakuja kuonyesha kwamba kumbe hapa kulienda hivi, kumbe hapa kulienda hivi. Ushahidi muhimu sana. Sasa mnataka sasa tuanze ku speculate tu kwamba wanahabari sasa ilikuwa ni kama ilikuwa. Hatutaki ni kama, tunataka ilikuwa, kwa sababu tuna evidence, video ipo na inaonyesha kwamba this is what happened, this is what happened. Hivyo hivyo na maisha inaendelea, lakini hawataki tufanye hivyo. But ukiangalia pia hatuna hiyo imani na IEBC tayari hatuna imani you can, lakini IEBC sometimes waga mnatufanyia vitu vya ajabu sana. Nyie wenyewe tayari mshajua hatuna imani na nyinyi, but bado mnasema eti kamera zisitumike. Ai, sasa hapo ndo tunakuwa na wasiwasi times sijui ngapi.
Anyway, teknolojia ni kitu muhimu sana na inasaidia hata kwenye uchaguzi, umeelewa, kuwa wa haki. Teknolojia na wanajua vizuri, sema kujifanya tu bila kamera ha, bila hiyo kamera stories zinaanzaga tu nani ameshinda na ni hivyo, huwezi kuprove, huwezi kuongea, huwezi una, yani wewe una kitu, una evidence, una yani wao kama walishatoka imeshinda imeshinda, kama wakishatanga wame hivyo, hakuna evidence, hakuna nini, hakuna nini. Hata pale kotini unaonyesha nini kama hakuna evidence? Maybe uliona kwa macho, then hauna hata simu, hauna hata picha, kwa sababu ishakuwa kama sheria kwamba ukifanya hivi unashikwa. Ah, some like jamani, mbona unafanya hivyo? Lakini pia hata wanaofuatilia uchaguzi huwa wanatumia hizo nani, hizo videos na picha. Kuna watu hata wana analyze kutokana na hizo picha, wanaona huyu alikuwa anafanya hivi, huyu alikuwa anafanya hivi, so it means hapa kunaweza uwezekano ipo kwamba hii ilitakiwa inakuwa inaenda hivi na vitu kama hivyo. Lakini hii ya kwao wanakuja kublock kila kitu. Niambieni sasa, hata wale ambao wanaangalia, waangalizi wale sasa wanaangalia vipi? Lakini watu wanaamini uchaguzi wa haki haupaswi kuogopa kamera. Ya kamera ni kitu cha kawaida sana kwa mtu ambaye anafanya the right thing. You know, hatuko hospitali mtu anafanyiwa operation. Yani tuko wazi kabisa, ni kura tu, there is nothing wrong going on jamani, ni kitu, hakuna damu, hakuna nini, hakuna yani, hakuna uchochezi wowote, yani hakuna kitu kibaya ambacho kinafanyika. Si kama tuko peji moja, hakuna kitu kibaya ambacho kinafanyika. So jamani, waache kutukazia maisha, waache watu wafanye kitu ambacho kinatakikana. Hizo, lakini mimi nawaambia cameras bado zitakuwa, waacha wajifanye wajuaji. Kama kitu kinawaambia kwamba watu hawatapiga, watu watapiga. Na italeak na watapatana na videos, wacha waendelee kucheza. Takuja kuumana hapo ndo watajua hapa ni kubaya. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, tukisubiri Emurua Dikirr. But again, Rigathi Gachagua anajua atafanya vizuri, sema tu hawa na mipango zao hizo za kishetani shetani hizo ndo anaweza wakatuchanganya, lakini mimi nina uhakika UDA nao kupata kura nyingi pale ni balaa, ni kitu kingine tofauti ambacho hakiwezekani. So let's wait and see. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.